Katika mahojiano ya hivi karibuni na vyombo mbalimbali vya habari, Nandy pamoja na Billnass wanakanusha kwamba hawajarudiana, lakini kuna kila dalili sivyo ambavyo wanasema. Kuna kila dalili kwamba wamerudiana na penzi limerejea motomoto sana. Sasa Barnaba amewachana na kuthibitisha kwamba hawa ni watu ambao wamesharudiana kitambo na mapenzi yanaendelea kama kawaida. Amezungumza na kipindi cha Clouds E na Shade akimwambia kwamba anakasirishwa na jinsi ambavyo watu hawa wanakanusha kwamba hawako pamoja, lakini ukweli anaojua ni kwamba wamerudiana, na amemtaka Billnass kueleza ukweli, na kama akiendelea kupinga basi yeye Barnaba amesema atatunga wimbo kuanzia intro mpaka outro kuelezea penzi lao. Sijui kama alikuwa anaongea kwa utani kuhusiana na hilo swala la wimbo, lakini swala la uhusiano amesema ni kweli, na amesema kwamba yeye sasa hivi ndo kama baba kwa upande wa Nandy, kwa sababu kwa upande wa maisha ya Nandy, mtu ambaye alikuwa anasimamia kazi zake pale THT alikuwa ni marehemu Ruge Mutahaba, ambaye of course tunafahamu kwamba walikuwa na uhusiano vile vile. Sasa kwa sababu ameshafariki, ni kwamba Barnaba ndiye ambaye anahusika sasa hivi kuchukua ile majukumu ambayo alikuwa nayo Ruge Mutahaba kwa kiasi fulani, sasa ikihusisha masuala ya wasanii wa THT, ushauri na nini, unajua. Kwa hiyo anasema linapokuja swala la kutambulishwa kwa mfano, yeye ndo ni mtu muhimu sana, Billnass anatakiwa amfuate. Sasa amemchana Billnass akimwambia kwamba anachokifanya kukanusha kwamba hajarudiana na Nandy sio jambo zuri, na amesema waache mara moja, wathibitishe tu kwamba washarudiana na mapenzi ni motomoto. Lakini kweli unaona penzi linaonekana kabisa kwamba hawa ni watu wawili ambao sasa hivi wameamua kuwa pamoja. Sio kitu kibaya by the way. So nadhani watakuwa na amani zaidi kama wakisema tu ule ukweli na maisha yakaendelea kama kawaida. Lakini kama ambavyo unajua ni kwamba katika haya masuala ya muziki, unapothibitisha jambo ni kweli, basi stories zinapungua. Nadhani pia wanavutavuta sana ili siku wakiamua labda, ama wengine wao wanaacha tu, inabaki kuwa hivyo. Nyinyi tu mnakuwa mnabaki na maswali kichwani, na hiyo inaendeleza zaidi story na kuwa ya muda mrefu zaidi. Ni tekniki tu za masuala ya muziki. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili? Unakubaliana na Barnaba? Unaona kwamba hawa wawili ni kweli wanapasha kiporo? Basi tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.